Waambie basi wasikose kusubscribe channel yetu.
Ndio, wasikose kusubscribe.
Waambie wasikose kusubscribe channel yetu.
Yaani sio
Sema tu msikose kusubscribe channel ya B Mamba TV.
Msikose kusubscribe channel ya B Mambo TV.
Yes, asante mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, uko nami MBM Kimbunga. Siku hizi wauni wananiita 006. E bana, sijaja kinyonge leo, nimekuletea beautiful girls ambaye amepata mtoto siku ya leo. Tutakwenda kupiga naye mastori ndani ya B Mamba TV, utakwenda kujua mengi zaidi kutoka kwake. Dada, inakuwaje?
Poa.
Hongera sana.
Asante.
Naona umepata mtoto.
Ndio.
Hivi ndo mtoto wa ngapi?
Wa kwanza.
Mtoto wa kwanza, babake ni nani?
Wizgenge.
Yes bana, mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, Wizgenge huku amepata mwana. Ni mtoto wa kike au wa kiume?
Wa kiume.
Naona kweli hapa watu wanafurahia, wanachirika kabisa, lakini sijamwona baba mtoto hapa au wa kwao, imekuwaje?
Baba mtoto?
Yeah.
Bado ametoka amevurugana na watu ambao kaponda huko nakosa toke kidogoni, ila atakuja.
Mambo mengi. Ila wapenzi watazamaji wa B Mamba TV wangependa kukujua jina lako, unaitwa nani vile?
Mawazo.
Unaitwa Mawazo. Mama na Wizi.
Mama na Wizi.
Eti. Ya hivi ni nini ambacho kilikufanya umpende Wizgenge?
Nimetokea kumpenda tu.
Umetokea kumpenda tu.
Eh.
Hakuna kitu ambacho kilikushawishi labda ustaa wake nini na nini, pesa nyingi sana?
Sio tu ustaa, yaani ndio kupenda moyo, sio tu kwa sababu tu ni msanii. Sio hivyo.
Hivi toka mlipoanza kutongozana mpaka kufikia hivi hajawahi kukuonga hata 50,000?
Anaweza kwa sababu mshakuwa, yaani tuseme mshakuwa mjamzito, anaweza kagharamia mimba mtoto wake, alishawahi kuoga hivyo.
Anaona umewaka sana, kama 500,000 hivi mlioni, so hauwezi ukakupiga chenga hapa kwa mavazi ambayo umekwenda kuyatupia siku ya leo.
Inawezekana.
Ndio maana ninasema pesa nyingi sana nagharamia.
Anagharamia.
Jamani, huku ni full raha, full kufa na raha ndani ya B Mamba TV. Tuko naye Mawazo mama na Wizi. Umemletea mtoto wa kike?
Wa kiume.
Mtoto wa kiume. Eh bana, andaeni watoto zenu wa kike. Wizgenge huko ameshakuja mwingine. Au si?
Ndio.
Hivi unaweza ukatamani mtoto wako aje kuishi maisha gani?
Kama ya baba yake vile.
Kama baba yake, ustaa mwingi sana.
Yeah.
Akija kuwa mlevi, mvuta bangi, mwizi.
Inatokea. Ila nataka kama baba yake.
Wewe kama mama sasa.
Kama baba yake yani tunataka.
Yes, mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV. Huyu hapa ndo mama na Wizi ambaye amemletea mtoto wa kiume. Anatamani sana mtoto wake atakapokuja kukua aje kuwa kama baba yake. Hataki awe mwizi, mlevi au kahaba sijui nini na nini, lakini anataka mtoto wake aje kuwa star mwenye pesa nyingi sana.
Ndio.
Ya, basi ningeomba waambie mashabiki wa Wizgenge neno moja, vile vile na wale ambao wanaenda kuifuatilia B Mamba TV kwa siku ya leo.
Wazidi kumfuatilia tu.
Basi waambie basi wasikose kusubscribe channel yetu.
Ndio, wasikose kusubscribe.
Waambie wasikose kusubscribe channel yetu.
Yaani sio
Sema tu msikose kusubscribe channel ya B Mamba TV.
Msikose kusubscribe channel ya B Mambo TV.
Yeah, japokuwa changamoto nyingi sana lakini tunaendelea kupiga mwingi sana. Hatutoishia hapa maana huko nje kuna watu kibao sana. Leo ni siku ya Wizgenge. Lakini hatujajua mtoto ameitwa nani.
Gabriel.
Gabriel Wizgenge. Au Biguru.
Gabriel Asende.
Gabriel Asende. Yes bana, mimi sina la ziada. Ulikuwa naye Mawazo Mamana Wizgenge ndani ya B Mamba TV. Endelea kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa sherehe hii. Asante sana.